Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Simon Sirro amepokea rasmi mwenyekiti wa Shirikisho la Wakuu wa Polisi katika Ukanda wa Mashariki mwa Afrika EAPCCO, nafasi atakayoshikilia kwa kipindi cha hadi mwaka mmoja ujao. IGP Sirro amepokea mwenyekiti huo kutoka kwa mtangulizi wake Luteni Jenerali Adil Mohamed Ahmed Bashir ambaye ni mkuu wa Jeshi la Polisi wa Taifa la Sudan.
Pokea bendera baba yetu. Tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote. Mwenyekiti wa EAPCCO, chukua wino unaiweza. Pokea leo, to make peace in Africa. Development.
Ilikubaliwa mkutano huu ufanyike Arusha kwa sababu Arusha ni mji unaowakilisha vizuri Tanzania kwa kuwa na vivutio vingi hasa vya utalii. Ni mji uliozungukwa na hifadhi nyingi za wanyama, lakini pia ni karibu na Mlima Meru na Mlima Kilimanjaro ambao ndio mrefu kuliko yote Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na Shirikisho la Wakuu wa Polisi wa Mashariki mwa Afrika EAPCCO kuanzishwa mwaka 1998 kwa lengo la kuwaunganisha wakuu wa polisi wa nchi wanachama. Msingi wake mkubwa ni mkataba wa kuanzishwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 1999 ibara ya 124. The Treaty for Establishment of East Africa Community uliotiwa sahihi mwaka 1999 na kuanza kutumika mwaka 2000, ambao ulizitaka nchi wanachama kuimarisha ushirikiano katika kuzuia, kupambana na kutanzua uhalifu unaovuka mipaka na hasa makosa yanayovuka mpaka, transnational organized crimes. Lengo lilikuwa ni kubadilishana taarifa za kiintelijensia zinazohusu uhalifu, wahalifu, ikiwemo kuwakamata wahalifu waliotenda uhalifu na kukimbilia nchi nyingine wanachama, kisha kuwarejesha katika nchi zao ili kujibu mashtaka dhidi yao. Kwa sasa shirikisho hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ina jumla ya wanachama 10 na nchi. Nchi hizo ni Burundi, Komoro, Djibouti, Democratic Republic of Congo, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Rwanda, Seychelles, Somalia, Sudan, Sudan Kusini, Tanzania na ndugu zetu wa Uganda. Mheshimiwa mgeni rasmi, shirikisho hili hufanyika mikutano yake kwa mzunguko kwa nchi wanachama mara moja kwa mwaka ili kupata taarifa ya utendaji ya mwaka, kufanya tathmini ya utekelezaji wa maazimio yaliyopita, kufanya majadiliano na hatimaye kuweka mikakati ya utekelezaji kwa kipindi kijacho cha mwaka mmoja, huku nchi mwenyeji wa mkutano ndiye anayekuwa mwenyekiti kwa kipindi cha mwaka mzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania ilipojiunga rasmi na shirikisho hili mwaka 1998 ikiwa ni miongoni mwa nchi waasisi, nchi yetu imepata mafanikio na faida kubwa tukiwa wanachama. Baadhi ya mafanikio machache ni pamoja na kubadilishana uzoefu wa kiutendaji baina ya nchi wanachama, kufanya operesheni za pamoja za kuzuia na kutanzua uhalifu, kufanya mafunzo ya pamoja, kufanya upelelezi wa pamoja wa makosa yanayovuka mipaka, kubadilishana taarifa za kiintelijensia, kufanya vikao vya ujirani mwema vyenye lengo la kutatua machangamoto za kiutendaji katika mipaka ya nchi yetu, kupata usaidizi wa upelelezi kutoka kwa nchi wanachama na kubadilishana watuhumiwa ambao wanafanya makosa nchi moja na kukimbilia nchi nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kujulisha kuwa mkutano huu umetanguliwa na vikao vya wakuu wa vitengo vya Interpol, kamati tendaji ambazo ni kamati ya uratibu wa kudumu wa wakuu wa upelelezi, kamati ya mafunzo, kamati ya jinsia, Kamati ya sheria, kamati ya kuzuia ugaidi. Hizi ni kamati za timu za wataalamu ambao huchanganua changamoto mbalimbali na kuzitafutia majibu kabla ya kuleta kwa wakuu wa polisi kupata ridhaa. Aidha, wakuu wa polisi walipata fursa ya kufanya retreat tarehe 18 mwezi wa 9 2019 na walifanikiwa kutembelea hifadhi ya Ngorongoro, ambapo pamoja na kujadiliana mambo mengine mbalimbali pia imekuwa fursa kwao kuona wanyama na vivutio vingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaahidi kutimiza wajibu wetu ili kuhakikisha misingi ya usalama, amani na utulivu inalindwa katika ukanda huu wa nchi za Afrika Mashariki.
Katika mkutano wa 21 wa EAPCCO ambao umefanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC, Tanzania imekuwa ni mwenyeji kwa mara ya pili katika kipindi cha miaka 15 baada ya kufanya hivyo kwa mwaka 2002. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa katika mkutano huo ametoa wito kwa nchi zote za Afrika kuwa na sheria za pamoja katika kukabiliana na uhalifu hususan ule unaovuka mipaka.
Rai yangu kwenu, dumisheni ushirikiano baina yenu ili kurahisisha utendaji bila kujali mipaka nchi zetu, kwani wahalifu wanatumia sana udhaifu wa kukosekana ushirikiano madhubuti miongoni mwetu na kufanya matukio hayo kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Ndugu wakuu wa polisi, natambua pia mfumo wa uhalifu duniani kwa sasa unachukua sura mpya kufuatia kukua kwa teknolojia hususani ya habari na mawasiliano, lakini pia uhuru wa watu na bidhaa kuvuka mipaka yote. Kadhalika, kuondolewa vikwazo vingi hususani visivyo vya kiforodha, non-tariff barrier, kumewezesha kuwepo kwa fursa ya maendeleo, kwani bidhaa na watu usafiri kwa wepesi sana na zaidi kufanya ukanda wetu wa dunia kwa jumla kuwa kama kijiji kimoja. Hata hivyo, maendeleo haya kwa upande mwingine yameleta athari za kiusalama. Wahalifu nao wanatumia fursa hiyo hiyo kuimarisha magenge yao ya uhalifu unaovuka mipaka. Baadhi ya uhalifu huo ni pamoja na biashara za dawa za kulevya, ugaidi, utengenezaji na uuzaji wa bidhaa bandia na uharamia katika maziwa na baharini. Uhalifu mwingine ni wizi wa magari, ujangili, utoroshaji wa madini na bidhaa haramu za biashara. Makosa mengine yanayoambatana na hayo ni yale ya utakatishaji wa pesa zinazotokana na uhalifu huo pamoja na vitendo vya rushwa. Ni wakati mwafaka sasa kuzidisha mapambano dhidi ya aina yote ya uhalifu unaovuka mipaka, uuzaji na usafirishaji wa silaha, madawa ya kulevya kama nilivyosema awali, ugaidi, biashara haramu ya kusafirisha binadamu ni miongoni mwa makosa yanayoendelea kufanywa sasa kwenye maeneo yetu. Kwa ni budi jeshi la polisi kila nchi likaimarisha ulinzi kwenye maeneo haya, likaimarisha mawasiliano kati ya nchi na nchi kwa lengo la kudhibiti mipaka yetu na tudhibiti kabisa matukio yanayojitokeza kwenye maeneo yetu. Ndugu wakuu wa polisi, nyote mnafahamu kuwa makosa haya yasipodhibitiwa ipasavyo yana athari kubwa sana kwa maendeleo na ustawi wa nchi zetu. Kwa msingi huo, ni vyema sasa mkaweka mikakati thabiti kabisa ya kukabiliana na magenge yote ya uhalifu unaovuka mipaka ili wahalifu hao wasipate mahali salama pa kufanya uhalifu bila mkono wa dola kuwafikia hapo walipo. Nimefurahia sana kusikia kuwa Interpol iko nanyi bega kwa bega katika kutanzua changamoto za uhalifu unaojitokeza unaovuka mipaka. Iko pamoja na nyie katika kupanga mikakati ya udhibiti wa makosa hayo yote tuliyotaja, lakini iko pamoja na nyie kuwawezesha watendaji wetu kuwa na utaalamu zaidi wa kiusalama kwa lengo la kulinda mipaka, lakini na magenge ya uhalifu yaliyoko kwenye maeneo yetu. Ndugu wakuu wa jeshi la polisi, vile vile natambua kwamba katika jukumu lenu la kutekeleza sheria bado mna changamoto mbalimbali zinazohitajiwa kufanyiwa kazi ili muweze kufikia malengo yenu ya kiutendaji kwa haraka zaidi. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na utashi wa kisiasa wa kila nchi. Ili kutokomeza uhalifu aina hiyo yote ile, utashi wa kisiasa unahitajika sana katika kila nchi.
Lengo ni kuvipatia nguvu vyombo vya dola katika kusimamia sheria zake. Niwatakie wanasiasa wengine tutoe ushirikiano kwa vyombo hivi ili viwe na meno kwa kutunga sheria zitakazowawezesha kufanya kazi yao ipasavyo na kwa mafanikio makubwa. Lakini utofauti wa sheria baina ya nchi zetu, ni dhahiri kuwa iwapo sheria zetu zitabaki kuwa tofauti, tutaendelea kutoa mwanya kwa wahalifu. Wahalifu wataendelea kufanya uhalifu nchi moja, lakini pia na kukimbilia nchi nyingine ambako sheria haiwabani. Lakini sheria zikiwa zinafanana, watakosa mahali pa kukimbilia. Kama kila nchi inasimamia sheria kwa mfano ya udhibiti wa madawa ya kulevya na sheria ni imara, hakuna mvuta mla dawa za kulevya atakayetoka Tanzania kwenda Sudani akipitia Kenya na Somalia. Popote atakapopita atakamatwa tu. Tuchukue hiyo kama mfano.
Mtazamaji wa Mwanga TV, swala la ugaidi, utakatishaji fedha pamoja na wizi wa kimtandao yamekuwa ni masuala ambayo yamegubika mkutano huu wa EAPCCO kwa mwaka 2019. Lakini swali ni je, ni kwa namna gani shirikisho hili pamoja na taasisi nyingine zitawezaje kushirikiana kulimaliza tatizo hili? Kutoka hapa katika kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha, mimi ni Zahra George wa Mwanga TV.